Sherehe za Krismasi zipo nasi tena, na sherehe hizi zikipambwa na mvinyo, chakula kwa wingi na hata safari za mashinani. Wapo baadhi ya Wakenya ambao kwao litakuwa kama jambo geni. Kwao mbwembwe hizi zinaibuliwa na sherehe hizi zikikatizwa na chungu ya gharama ya maisha.
Sioni nikisherekea kwa sababu hakuna pesa. Anayesherekea huwa ana pesa, na ukikosa pesa pia hautasherekea. Kwa hivyo mimi sioni, sina mpango wa Krismasi.
Chapati zitakuwa, nguo zitakuwa, lakini si kama vile kitambo venye ulikuwa ukinunua nguo ya Christmas na New Year. Sasa utanunua nguo moja tu mwenye atavaa Christmas mpaka New Year.
Sasa hata hii Christmas is like normal days, lakini sasa hakuna ile eti tunaweza sema yeah, yenyewe hii ni Christmas. Hakuna hata ile kuchukua pesa, yani hata kwa siku ukiuza kama 200 unashukuru yani.
Katika jiji la Nairobi, eneo la mabanda la Kibera,
Sahi hata iko kwa bajeti yangu.
Anaishi Alice Ogada. Kwake Ogada anaeleza Krismasi ni kama nyimbo.
Hata kitambo tulikuwa tunasema tunaenda kununulia watoto nguo za Christmas. I thank God even mine nowadays haiko kwa mind yao.
Kwake akijitosa kwenye sherehe hizi ni kama kujichimbia kaburi la madeni.
December most of watoto wanafaa wanataka tuende pamoja. Mimi nalipa 1500, hiyo ni kuenda. Niko na watoto wanne ambao wanafaa walipe kiti. 1500 times 4, that is 6000. Umefika Kisumu town, hujatoka from Kisumu town to home, ambao is also another 100 pa. So unajikuta unatumia 7000 kuenda peke yake, amjarudi, amjakula huko. So niliwaambia that is a lot of money. Mungu akitupatia, akitusaidia tupate ka pesa, tutafute 2,000 tutumie wazazi, at least wafanye nini, waishi ya kwamba during that December we are together, kwa sababu watanunua kila ambacho watanunua ama wata celebrate.
Baadhi ya familia za Wakenya zinatarajiwa kusherekea japo kwa viwango vya chini. Kulingana na ripoti kutoka shirika lisilo la kiserikali la World Remit, familia hizi zinatarajiwa kutumia fedha kidogo sana na huenda ikashuka kwa asilimia 17 ikilinganishwa na mwaka 2022.
Kazi hakuna sai, tunakaa tu tukingoja yenye tunapata tunakiria kwanza school fees.
Maisha vile iko of late ukilinganisha hizi mamiaka na ile mwaka kama wakati wa Kibaki. Hapo hivi hata ungepata mchele hata kilo moja na 80 shillings, lakini sasa unapata mchele kilo moja imeenda na 150. Utanunua mchele sasa, hii Christmas ni ngumu.
Ongezeko la mara kwa mara ya gharama juu ya maisha ndio chanzo kikuu cha Wakenya wengi kukata bajeti zao, hasa msimu huu wa Krismasi ambapo bei ya bidhaa nyingi hupanda. Cha mno zaidi, ukosefu wa ruzuku kwa baadhi ya bidhaa kama mafuta. Kilichosalia sasa ni tuwe waangalifu na zaidi kuwa na moyo wa utu kwa jirani zetu. Tugawe kile kidogo tulicho nacho, huwezi kujua kinachomkuta mwenzio. Kumbuka, huu ni msimu wa kufaana na kile kidogo ulicho nacho msaidie mwenzako. Milia Kisienya, Runinga ya K24.